Tunataka tena kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kuwa mbele zenu. Kwa watazamaji wetu tunawasalimu hamjambo. Tuko hapa tena kwa ajili ya kuwaletea neno la Mungu kupitia kwa leseni. Naomba kwamba tuweze kuambatana pamoja kwa ajili ya neno hili. Na hapa mbele wale ambao wanaleta neno hili, niko na Mwalimu Mitunda, mkono wangu wa kushoto, aweze kuwasalimu.
Asante wapendwa katika Kristo, nasema karibuni katika uchambuzi wa neno.
Asante. Mkono wangu wa kulia ni Mama Kataka, aweze kuwasalimu.
Asante watazamaji wapendwa, karibuni tuweze kujifunza kutoka kwa Mungu pamoja.
Asante. Mimi ni Samson Ateka. Kwa hivyo karibu na Mama Kataka, tutangulie kwa maombi.
Tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Jina lako litukuzwe kwa pendo lako kuu kwetu. Asante, tumekuja mbele yako Mungu wetu Baba, ili tusome kutoka kwako. Tusamee Mungu na utuandae mioyo hii, ili neno lako linapotoka Mungu wetu, sisi hata na watazamaji, wasikilizaji wetu wapendwa wote, liweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu na liweze kutusongesha hatua kwa msalaba wako. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Kwa hivyo katika kuota nzima tutakuwa tunaangalia juu ya ahadi ya Mungu kwa watu wale ambao anazungumza nao. Na leo ile neno kuu ambao litatuongoza linasema watoto wa ahadi. Watoto wa ahadi. Kwa hivyo mambo haya tunayapata katika ama neno la Mungu tunalipata kutoka katika kitabu cha Mathayo 20. Walimu kama mko hapo, Mwalimu Mitunda.
Tuko hapo. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, namu mpaka mwisho wa nyakati.
Ni kitabu cha Mathayo 28:20 ambaye inazungumzia juu ya vile Mungu ama Yesu atakuwa nasi sisi wote ambao tuliona kwamba Abrahamu aliambiwa kwamba yeye atafanya agano na Mungu pamoja na visasi vyote ambao vitakuja nyuma yake, ambao ni sisi tuko sasa hivi ambao tunaambiwa kwamba Yesu anakaa nasi mpaka siku ya mwisho, ikiwa tutatii na kusikia na kuchukua maagizo yake, basi atakaa nasi mpaka siku ya mwisho. Mwalimu Kataka, unapoangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23, mwalimu yoyote ambaye ako hapo, Yohana 14 fungu la 23, iko neno hapo ambayo inatupeleka juu ya introduction ya kusema kwamba Papa aliambia mtoto wake aweze kungoja katika wakati walikuwa wako katika pahali, na tunaona kwamba alitii akamwambia kwamba ukichoka ulale kifutifuti ama ulalie mgongo mpaka wakati ule tutakuja. Na tunaangalia kwamba Yesu anasema kwamba atakuja, na ikiwa tutaongoja huyu Yesu, yeye atakuja atupeleke nyumbani. Inasemaje fungu hilo mama?
Yohana 14 fungu la 23, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Asante. Nani atakuja kwake?
Yesu.
Ukiangalia Yesu atakuja kwa ule mtu ambaye atampenda, na kwa sababu ukimpenda Yesu umependa baba yake.
Umesema kupenda, amesema atakuja, tutakuja yeye na baba yake?
Mwalimu Mitunda, una nini ya kusema
Ni mzuri tuelewe ya kwamba mata yetu wapendwa ni watoto wa ahadi. Na mambo haya inaposungumzwa, hebu tuelewe ya kwamba haijazungumziwa mtoto moja, imezungumziwa watoto wa ahadi, ya kwamba hebu tazama mahali tumetoka. Nataka uweze kuona ya kwamba wewe ni mmoja yule ambaye Kwa hakika unahesabiwa katika ahadi ambayo tumeambiwa ya kwamba Mungu, vile tumeambiwa katika fungu ile ambayo tumeambiwa ya kwamba, wapendwa, katika fungu ile ya mwisho ambayo tunaambiwa, nami nipo pamoja nanyi siku zote. Na ndio sababu tukaangalia tukaona ya kwamba hili neno ya kusema ya kwamba Yesu ako pamoja nasi inamaanisha nini katika maisha yetu ya Ukristo? Yesu alikuwa na wanafunzi wake physically, siku baada ya siku, wanapoamuka katika shughuli zao walikuwa wamezoea kuambatana na nani?
Na Yesu.
Yesu. Tunaona wakati Yesu anapoondoka kwao, kwa hakika akawaambia ya kwamba mimi ninaenda, lakini sitawaacha bila nani?
Msaidizi.
Bila msaidizi. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Yesu anajua katika maisha ile yetu ya upweke. Sijasema ya kwamba katika kukosa ile ambayo mnakuwa naye. Yesu anaelewa tunapowachwa sisi peke yetu katika hali yetu ya ubinadamu, wapendwa, hatuna uhai. Na ndio sababu tunakumbusha katika mambo haya, Yesu anaposema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi, ni mzuri walimu tuelewe ya kwamba jambo lolote lile ambao nao unapitia, mwalimu Kataka, jambo lolote lile ambao unaweza kuwa mwalimu Samson, ya kwamba ni mzuri uelewe ya kwamba Yesu anasimama pamoja nawe.
Mm.
Na ndio sababu anataka tuelewe ya kwamba tukianza ya kwamba ni mzuri tuhakikishiwe ya kwamba katika mambo haya ina demonstrate ya kwamba Jesus is the true Emmanuel, na yule ambaye atasimama na watu yake ikiwa wanamuinvolve katika mambo yao.
Amen.
Na ni mzuri tuelewe tukianza ya kwamba that it is him and man, he will before man accomplish all that is required, ya kwamba Yesu ataendelea kuwa na wewe haijalishi ni yapi ambao unaopitia, tukiendelea kuona wapendwa. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba from stage 1 ni mzuri tuelewe ya kwamba anaposema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi, hebu tueleweke namna hiyo ya kwamba Yesu atasimama pamoja nawe, haijalishi yale ambayo unafanya nini, Unapitia.
Unapitia. Asante. Mwalimu Kataka, tuko na ngao yako.
Yes.
Shield. Thy shield. Anazungumzia juu ya ngao, yeye Mungu kama ngao ya Ibrahimu. Katika kitabu hiki ambao tumeambiwa Mwanzo 15 fungu la kwanza, unaweza kusema nini juu ya mbona Abrahamu tena anakuwa na wasiwasi?
Mwanzo 15 fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Neno la Mungu linasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Pengine nisome mbili mwalimu. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Yes.
Unaona wapendwa, Mungu anasoma yale ambayo iko ndani ya moyo zetu or mioyo zetu. Hapa Abrahamu tayari ni kama Mungu alikuwa amesoma ndani ya moyo wake kuona ya kwamba ana uoga fulani, na ndio naona Mungu anaanza na kumwambia ya kwamba usiogope. Hapo nyuma katika Mwanzo 14 ukisoma hapo fungu la 15 hapo utapata kulikuwa Abraham alikuwa na vita na kuna wale walikuja kumnyang'anya mali yake ya mifugo na nini. Amepigana nao, amewashinda wakiwa na Lutu, na akaweza kukomboa mifugo yake. Huenda uoga kama huo ulikuwa bado uko ndani ya Abraham, but side hapa unaposoma Mwanzo 15 fungu la kwanza na la pili, kwanza la pili linaonyesha wazi vile Abraham anajifungua na kuuliza Mungu, ni nini utanipa? Na niko naenda hata bila mtoto. Yule ambaye ninaishi naye kwa nyumba tu, Ambaye sio wa damu yangu ndiye atamiliki, ndiye atarithi. Na ingali kwamba tunaambiwa ya kwamba watoto ni urithi. Watoto unapokuwa nao, ukisoma katika Zaburi 127 fungu la kwanza hadi la tatu utapata ya kwamba ati ni kama mishale ambao wanakuzingira. Sasa neno hili lilikuwa linasumbua Abrahamu kuona ya kwamba kama hana mtoto anaona ni kama ana upweke.
Ni kama anaona hana mrithi, ni kama anaona hana protection. Already God had seen that, na ndiye anamwambia ya kwamba usiogope. Kwa maneno haya, mimi ni ngao yako. Mungu anaonyesha uhusiano ambayo ako nayo kwake yeye na Abrahamu. That individual relationship between God and Abraham, which ninasema ya kwamba the same same relationship ya Mungu na Abrahamu ndio relationship yenye Mungu anataka awe nayo na wewe au awe nayo na mimi. Kila mmoja individually you have that relationship with your God. Yeye anasema ni ngao yako. Ndio naona hata vile katika utangulizi vile Mwalimu Mitunda ameeleza hapa inaonyesha ya kwamba he is with you, na katika kila lolote ambalo uko nalo usiogope, because atasimama na wewe. Katika Mathayo 18:20 anasema vizuri, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. There's no time utakuwa peke yako kama unamtumainia Mungu. There's no time you will lack that help and protection kama unamtumainia Mungu. Ndio sababu Mungu akaambia Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako. The same same words Mungu anakuambia wewe na mimi, usiogope, mimi ni ngao yako.
Asante, asante mwalimu kwa sababu umeeleza, na tunaona kwamba ule ambaye anachukua refuge kwa Mungu, huyu ndio Mungu ako ngao yake.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba na ikiwa yeye Mungu anaangalia kila mmoja wetu, si anaangalia, yeye anaangalia kila mmoja wetu akiona kwamba hata ukitetemeka vile Ibrahimu alitetemeka, aliona kwamba Mungu anajua yale ambao unapitia, anajua shida zile ambao unapitia, yeye anaingilia kati na anasuluhisha shida hizo.
Mwalimu, pengine uniruhusu niongeze tu hii kwa haraka. Huenda Mkristo aulize ya kwamba ni kwa nini ninamtumainia Mungu na ninapata majaribu. Wakorintho wa kwanza 10:13 inaeleza vizuri ya kwamba majaribu yako yatakuja, lakini katika jaribu lile jaribu Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kufanya nini? Kustahimili.
Asante, asante Mwalimu Mitunda. Na ahadi ya Masihi sehemu ya kwanza. Tunaona kwamba tuko na Mwanzo 28 fungu la 14, na unapoangalia Mwalimu Mitunda unaona kwamba mambo haya yanalenga kurudi kwa Yesu. Unaweza kusema nini juu ya ahadi ya Masihi sehemu ya kwanza?
Hebu tuelewe hivi ya kwamba hii Mwalimu Kataka amesema ngao yako. Tumeona Mungu ameahidi Ibrahimu ya kwamba yeye atakuwa ngao yake. Na tuelewe vizuri ya kwamba ngao hii sio ile ya kusimama kwa mlango na mkuki ili aweze kumtetea. Ya kwamba ngao hili lieleweke vizuri ni hadi ile Abrahamu na Mungu walikuwa wameingia. Ya kwamba kupitia kwa mlango wa Ibrahimu Mungu alikuwa atengeneze taifa kubwa. Na hiyo bado iko. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kupitia kwa Ibrahimu mipaka ya Ibrahimu ilikuwa ipanuliwe. Na ndio sababu tunapoangalia mambo haya ambaye inaendelea kuzungumzwa ya kwamba ahadi ya Masihi sehemu ya kwanza imeendelea kuonekana sasa. Na ndio sababu tunaona ya kwamba unapoangalia Mwanzo ile ambaye Mwalimu Kataka amesoma kuanzia 15 kuendelea ambaye imesomwa, ya kwamba tunaona ya kwamba sasa ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu inaendelea ikifunuliwa.
Amen.
Ya kwamba kupitia kwa nyumba ya Ibrahimu kuna Yesu ambaye anakuja kuokoa ulimwengu, ile ambaye ilikuwa inasama ndani ya dhambi. Na ndio sababu tunaona ya kwamba pengine tusome hiyo wapendwa, Wagalatia 3 fungu la 29. Ndio niseme jambo ambaye nilikuwa nataka kusema.
Mwalimu Kataka huko hapo.
Wagalatia 3 fungu la 23.
29.
29. Wakati anapoendelea kuangalia wapendwa, hebu tuangalie ya kwamba katika ile fungu ya ambaye tumeambiwa Mwanzo 28:19, it speaks of the coming of Christ.
Ya kwamba kupitia kwa msalaba ya kwamba kuna yule ambaye anakuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Madam uko hapo?
Niko hapo.
Soma.
Wagalatia 3:29. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ai, inasemaje? Kama
Kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Na kama sio Wakristo? Na kama sio Wakristo?
Kama si Wakristo, si uzao wa Ibrahimu.
Sio uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo kwa wale ambaye ni wa uzao ya Ibrahimu, mami ni nini inasema hapo? Hebu rudia hapo tena.
Kama ninyi ni Wakristo, ni wa uzao wa Ibrahimu.
Kwa hivyo wale ambao watazamaji wetu
Na warithi sawasawa na ahadi.
Na ahadi. Ahadi ile ambayo tumeambiwa ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Ambaye alienda msalabani kwa ajili ya kuokoa nani?
Kuokoa wewe na mimi.
Kuokoa wewe na mimi Na mwingine.
na mwingine. Amen.
Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ahadi ya Masihi sehemu ya kwanza, wapendwa, inaendelea kutuelekeza ili tuweze kuona kupitia kwa uzao wa Ibrahimu kuna mwokozi.
Amen.
Na hiyo ndio tumaini letu wapendwa. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mambo haya inapoletwa kwetu wapendwa, ni mambo yale ambayo inatupa tumaini ili tuweze kuona ya kwamba kwa hakika hatujawachwa bila njia ile ambayo inatuelekeza. Hebu niangalie mami kama hujatoka hapo, Wagalatia hiyo 3 fungu la 6 na 7.
Wagalatia 3
fungu la 6 na 7.
Fungu la 6 Neno la Mungu linasema, Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Na 7. Linasemaje? Hao walio wa imani ndio wana wa nani?
Wa Ibrahimu.
Kwa hivyo ni nini kile ambaye mtazamaji tunaelekezwa katika tuweze kuelewa? Ya kwamba Ibrahimu alihesabiwa kama mzee wa nini?
Wa
Wa imani. Na tabia yake mpaka mahali pengine wapenda tunaambiwa ya kwamba Mungu anasema yeye ni rafiki ya nani? Ya Mungu. Hebu soma fungu la 7.
Fungu la 7 ni fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo kile ambayo tumeambiwa wapendwa, ikiwa si wewe na mimi, vile Biblia inasema ya kwamba ni kwa Kristo na ni uzao wa Ibrahimu, ahadi hii ambaye ya Masihi ni yako na ni yangu, ya kwamba kuna Yesu yule ambaye alisulubishwa msalabani kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, kuokoa binadamu ambaye ni wewe na mimi. Wapendwa, hiyo ndio ahadi tuko naye.
Asante, asante mwalimu. Mwalimu, kataka tuko ahadi ya Masihi sehemu ya pili ambaye inatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:17 na 18, ambaye inazungumzia juu ya kurudi kwa Masihi huyu mara ya pili. Soma alafu useme kitu.
Wathesalonike wa kwanza 4:17, neno la Mungu linasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Katika ahadi ya Masihi sehemu ya pili, vile Wathesalonike tunapata neno hili ni kwamba hapa tunatarajia maisha ambayo yatakuwa ya furaha milele na milele, na sisi tuliosalia. Kusalia kutoka wapi? Ukiangalia katika Ufunuo 3:12 inaanza na neno ya kwamba yeye ashindaye, kuonyesha kuna ushindi katika vita hivi ambavyo tunapikana wakati huu, na ahadi hii ya Masihi huyu ambaye ni Yesu Kristo, kifo chake msalabani ndicho kinaleta utimilifu wa ahadi ambayo Mungu kupitia kwa Ibrahimu aliahidi ya kwamba mataifa yote watakuja kubarikiwa. Baraka hizi ni za uzima wa milele ambao tunapata kupitia kwa Kristo Yesu na kifo chake msalabani, kuonyesha ya kwamba wale wote ambao watakaoshinda, wapendwa, wakati huu ni vita tunapitiamo. Dunia imejaa mambo machafu, maovu na dhambi imejaa kuu. Na ndio naona katika haya yote, tutakapofaulu, yule ambaye atakayefaulu aenende katika utiifu wa Yesu Kristo, utiifu katika wa Mungu, yule ambaye wa imani kama ya Ibrahimu, Vile Wagalatia Paulo anatuambia yule ambaye ataenenda katika njia ambazo Mungu anasema ndio mwishowe ataweza kupata kuingia katika ahadi hii ambayo ni uzima wa milele kupitia katika kifo cha Kristo Yesu. Na ndio naona ya kwamba katika Isaya 25:8 nasema ya kwamba mauti yatamezwa wapi? Milele. Which means mwishowe tutakuwa tumeishi maisha ya furaha na raha. Mwalimu, utaniruhusu tu kusoma Wakorintho wa kwanza 2:8. Wakorintho wa kwanza 2:8, hapo tuone neno gani hapo tutapata, alafu nitoke hapo. Wakorintho wa kwanza 2:8 au 2:9, neno la Mungu linasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao. Nataka ushike neno hilo. Tunapoongea kuhusu utimilifu wa ahadi hii ambayo inapitia kwa Kristo Yesu katika msalaba, uzima wa milele ambayo ni baraka kupitia kwa Abrahamu, Mungu aliagiza mataifa yote. Hii yote itaweza kufikia wale wampendao, kuonyesha kuna wale ambao tunatenda kinyume. Kama hatumpendi, hatutarajii kuingia katika utimilifu wa ahadi hii. But kama tunampenda wale wanampenda, tutayaona, tutayasikia, tutaishi na Yesu na maisha milele ya milele tutapata.
Asante kwa maelezo ambao yamesikika, na tunaona kwamba hata sisi ambao tunasikiza mambo haya, ambao tuko saa hii, tunaambiwa kwamba tunahitaji huyu Mwokozi ambao ni Yesu atupeleke nyumbani, atutoe katika ulimwengu huu wa dhambi.
Amen.
Na si kila mtu ataenda, ni ule ambaye atamtii, atashika amri zake, ndio peke yake ataweza kuona Yesu akirudi akimpeleka nyumbani. Mwalimu Mitunda, taifa kuu hodari.
Naam. Asante. Unajua wapendwa, ni mzuri tuelewe ya kwamba sio kuwa taifa tu kuu, lakini ni taifa kuu tena hodari kupitia kwa mzee huyu Ibrahimu.
Hodari.
Unapoangalia katika kitabu ya Mwanzo 12:12, nataka 12:2, ya kwamba hapo ndio nataka tuanzie, ya kwamba mambo haya nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
12:2.
Hebu tuende 18:18. 18:18 inasema hivi wapendwa, ili tuweze kuona ile taifa kubwa tena ya hodari. Tunaambiwa yeye atakuwa baba wa taifa kubwa, na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Ya kwamba wapendwa, ni mzuri kuelewa ya kwamba kupitia kwa Ibrahimu Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa baba wa taifa, na anaendelea kusema hivi ya kwamba kubwa na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Ya kwamba historia ya Ibrahimu inaendelea ikibadilika.
Amen.
Ya kwamba kubadilika kwa historia ya Ibrahimu ni kwamba tunapoona ya kwamba Mungu anazungumza taifa kubwa hodari, ya kwamba ni kupitia kwa Ibrahimu tunaona historia ya nchi inaendelea kubadilika. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kupitia kwake atabarikiwa, na ndio sababu anaenda sasa hii 18 ambayo tumesoma wapendwa, akisema ya kwamba yeye atakuwa baba wa taifa kubwa na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa.
Barikiwa.
Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba hebu tuweze kuona Ibrahimu kupitia kwa kutii sauti ya Bwana, wapendwa, akibadilisha historia ya ulimwengu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mambo haya God has promised Ibrahimu ya kwamba kupitia kwake mataifa na mipaka yake itapanuliwa. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ni nini kile ambacho sasa kinahitajika kwa Ibrahimu. Wapendwa, wacha tusome kupitia kwa Ibrahimu kwa kitabu ya First Peter 2 fungu la 9.
First Peter
2 fungu la 9.
2:9.
Yes.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. Eh. Taifa takatifu, Ehe. Asante sana mwalimu. Ya kwamba wapendwa, wewe ni mteule. Usijione tu namna hiyo, hata kama watu wanakudharau katika kijiji kile ambao unakaa, hata kama unaambiwa yale ambao unaambiwa, ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba wapendwa, wewe umetengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ni nini kile ambao kinahitajika kwako na mimi ni kuambia wengine juu ya uzuri wa nani?
Wa Kristo.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Asante.
Wapendwa, hii ndio wajibu wakubwa tuko naye, ya kwamba kwa ajili tumekombolewa, ya kwamba tulikuwa hatustahili, lakini kuna yule alienda msalabani ili sisi wote tuweze kupata wokovu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wewe na mimi tumetengwa kwa ajili ya utukufu hiyo.
Amen.
Wapendwa, hebu tutangazie wengine habari njema kuhusu ufalme wa Mungu wetu.
Mungu.
Asante mwalimu, asante kwa maelezo hiyo, na asante kwa sababu katika kitabu cha Isaya tunaambiwa kwamba tuondoke na tuangaze, kwa sababu namna gani Mama Kataka? Kwa sababu wokovu wetu umefanya nini?
Umefika.
Umewadia. Na hivyo ndio sababu vile tumeambiwa kwamba sisi ni taifa teule, tunahitaji tuweze kuondoka tupeleke ujumbe huu. Na wakati mwingi sisi kama wale ambao tunahitajika tupeleka neno, watazamaji wetu mara nyingi tunatoa visababu ya kwamba haukuniambia mapema, haukuniandaa. Tunaambiwa Yesu ametuandaa, tunahitaji tuondoke tuweze kuambia wengine. Mama Mwalimu Kataka,
Kumaanisha mwalimu vile umesema hapo kidogo, niongezee tu kidogo kusema ya kwamba vile Abrahamu ametoka, wapendwa, ni ya kwamba inahitajika vile mwalimu Samson anatuelezea tuweze kutoka katika comfort zone zetu, tuende tutoke tufanye nini?
kwa sababu muda wetu,
Abrahamu anapoambiwa ondokeni, hakuuliza ninaenda wapi. Akaondoka kwa ajili amesikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo kitu muhimu katika kazi ya Mungu ni kutii sauti ya Bwana.
Asante, asante mwalimu. Dakika zetu zinaenda. Mwalimu Kataka, kulikuza jina lako katika kitabu hiki cha ambao mwalimu amesoma Mwanzo 12:2, lakini nahitaji usome Mwanzo 17 mstari wa 6, halafu useme kitu kwa ajili ya muda.
Yes. Mwanzo 17 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Ni maneno yaliyo ya muhimu na ya upendo mkubwa ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu. Na hapo 12 mwisho mwisho amesema, na nitalikuza jina lako nawe uwe baraka. Kwa nini Mungu anapatia Abrahamu mambo mazito mazuri kama haya? Utiifu wa Abrahamu, imani ya Ibrahimu. Unaona katika mambo mengi Abrahamu anasikia sauti ya Mungu, anaitika, anatenda. Kila wakati Mungu anapomuita kwa jambo lolote, anasikia kwa imani na tena anafanya nini? Anatenda. Kumbe wapendwa, imani inaenda na matendo. Unapo amini, utii na utende jinsi sauti ya Mungu inafanya, inasema. Ndio naona Abraham, Mungu anampa anasikia, anampa, anamwambia kutenda kitu fulani au kusema toka enda, anatoka anaenda, ajui anaenda wapi, anawacha comfort zone yake anaenda. Chukua mtoto wako enda unitolee kafara. Abraham ndio hiyo kwa imani, na anajua ya kwamba Mungu huyu ambaye anasema ndiye alinipa. So hapa tukaona ya kwamba kuna faith, na kuna imani na kuna matendo, kuonyesha imani yetu inatakikana idhihirishwe au ikamilishwe na matendo, kuonyesha ya kwamba hakika lile ambalo tumesikia kutoka kwa Mungu tumetii na tunatenda. Jinsi tunavyoishi, jinsi tulivyo katika jamii ambazo tunaishi, Kwa vile tunakaa na chochote tunafanya, kama hatuko faida yoyote kwa yule ambaye tunaishi naye, kama hakuna mguso wowote kwa yule ambaye tunaishi naye, kama sisi kweli tunasema ni Wakristo na wengine kupitia kwetu hawaoni Kristo huyu, hapo tutakuwa tunafanya kazi bure. Because Mungu alipenda Abrahamu kwa sababu kupitia kwa Abrahamu, nasikia anasema Nitakufanya uwe baba wa mataifa mengi. Kuonekana kupitia kwa Abrahamu, Mungu anataka watu waweze kutambua salvation, ukombozi au wokovu ambao uko katika Mungu. Na ndio naomba wewe na mimi wakati huu tunaposimama kama Wakristo, tunapoendelea kuhubiri huyu Kristo, yatupasa wengine nao kupitia kwetu waweze kujua huyu Kristo ni nani, na ndio tutakuwa tumetenda kwa imani, na hakika tunaonyesha ya kwamba tunatambua lile ambalo tunatenda, lile Kristo ameagiza au lile Mungu ameagiza.
Asante, asante mwalimu, kwa sababu tunaona kwamba jina linakuja kwa ajili ya tabia, na inaonekana kwamba Ibrahimu alikuwa na tabia mzuri, alikuwa na humility, alikuwa na upendo. Ndio sababu Mungu akaweza kumtumia na akaweza, na huyu Ibrahimu aliweza kutii amri za Mungu, ndiye akaweza kuenda na mapenzi, akaenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Nasi tunahitajika tuweze kushika amri za Mungu, na ndio tutatembea vile Ibrahimu alitembea, ndiye ikacha kusemekana kwamba sisi ni uzao wake. Kwa sababu tulitii, Ibrahimu alitii, nasi tukitii tunakuwa uzao wake. Mwalimu Mitunda, neno sekendi ili tuweze kufunga.
Nataka kusoma fungo ya John 10 fungo la 28.
Yohana 10:28.
28. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Vile walimu wametuambia kwamba wapendwa, ukiwa kwa Kristo hakuna mwingine atakaotoa katika mikononi mwa Yesu. Ya kwamba kile mwalimu anajaribu kutuhimisha ni kwamba I wish you and me tungekuwa connected na tuwe connected permanently kwa Yesu, na hakuna mtu na hakuna chochote kile ambaye kinaweza kututenga na Yesu ikiwa tunaamini. Mungu atubariki, Mungu atutunze wapendwa.
Asante.
Amen.
Katika runinga zenu mtaona namba hapo juu, mnapokuwa na chambo mtatumia hiyo namba kwa kuwasiliana na sisi. Mungu atubariki mpaka wiki lijalo wa saa na wakati kama huu wa Sabato. Mwalimu Mutunda, funga kwa maombi.
Asante Mungu wetu kwa ajili umekuwa nasi. Umenena nasi kupitia kwa kipindi hiki. Tunaomba ya kwamba maneno haya yawe na nafasi katika maisha yetu na pia kwa wasikilizaji wetu. Bwana, yatuchochee na yatusongeze karibu na uso wako. Na kwa ajili kwa hakika Yesu, tunapoangalia mambo mengi yale ambayo yanaendelea, inatangaza ya kwamba kwa hakika Yesu anarudi. Hebu kwa hakika mambo haya yaweze kuwa na nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapotamanika, Bwana, tunaomba ya kwamba tuunganishe katika upendo wako tena na msikilizaji wetu, ili Bwana tuendelee kuchengana pamoja tukingojea kurudi kwako mara ya pili. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika jina la Bwana Mwokozi wetu.
Amen. Asante.
Asante.